Kutoka Kiambu tuelekee Kwale ambapo vijana kaunti ya Kwale wamepokea mafunzo ya biashara kutoka kwa shirika moja lisilo la serikali kama njia ya kuwawezesha kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira humu nchini. Mafunzo hayo yaliyofanyika katika eneo la Mvindeni yanalenga kuwasaidia vijana kuanzisha na kuimarisha biashara zao kabla ya kutegemea kuajiriwa na serikali. Aidha, afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Eunice Maina amesema wanalenga kuwaunganisha vijana walio na ujuzi mbalimbali ili kupata nafasi za ajira zilizomo humu nchini.
Imagine badilisha hiyo. Breakfast saa 11 ni wapi kunafunguliwa saa 11?
Tulipanda gari la moshi Nairobi saa
To help artisans, to help informal workers, saloonists, restaurant owners, to have the mind of seeing opportunities. Kwa sababu mara mingi watu wanagojea serikali itusaidie. Eh? So wanagoja serikali inakuja kufanya nini, itatufanyia nini? Serikali, the work of the government is to create an enabling environment. Sasa wanabiashara wanafaa kuuliza, what can we do? Yani nini tunaweza fanya ndio we tap into these opportunities.
Vijana wengi kwa hapa Kwale bado hawajapata elimu hii ya biashara, na ukiangalia huwa ni kama bado hawako tayari kupata hii elimu ya biashara, sababu elimu hii ni elimu ambayo haipatikani shule, sababu utapata umemaliza shule form 4 ama pia umemaliza university ama college, lakini ukitoka nje elimu hii ya biashara bado huwa huna.
Wake asubuhi kila kuchao,
Tunakosa ajira, na pia ukijiajiri hauna ile capital ya kuwa utajiendeleza zaidi, bali unajiajiri, inafikia mahali unakwama.
kila kuchao, si ndio? Challenges.
Na wakazi wa eneo bunge la Kikuyu wakishirikiana na kamanda wa polisi wa eneo bunge la Kikuyu wamekumbatia matumizi ya teknolojia ili kukabiliana na